Na mimi nasema ya kwamba saa imekuja, itakuja na saa inakuja ambaye Mungu anatafuta wale ambao watajitoa kuabudu Mungu katika ukweli na katika roho, katika ukweli na katika roho. Praise the name of the Lord.
Amen.
Wataabudu Mungu katika ukweli na katika
Roho.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Ambia mtu wataabudu Mungu katika ukweli na katika roho. Wĩra ũcio ũngĩ ũguo. Praise the Lord.
Amen.
Hiyo ni deep topic sana. Praise the Lord. Maana Baba anatafuta watu kama hao wa mwabu. Praise the Lord.
Amen.
So Mungu anatafuta watu kama hao waweze kumwabudu Bwana, waweze kumuinua Bwana, waweze kumtukuza Mungu.
Yes. Yes.
Ni nani aliyo tayari leo hii kuwa na nafasi ya kumwabudu Bwana? Praise the name of the Lord.
Amen.
Bila kufosiwa. Praise the name of the Lord. Bila kusukumwa, amwabudu Mungu katika ukweli na katika roho. Amuinue Mungu. Mungu anatafuta mtu ambaye atamwabudu tu, amwambie nani kama wewe Bwana? Hakuna kama wewe, ni mwaminifu, wewe tu ni mwema. Praise the name of the Lord. Ukose ku praise the name of the Lord. Naomba siku moja Mungu anatufikisha katika nafasi kiwango hiyo, tukuje hapa tufanye ibada ya kuabudu, tusihubiri na tusifanye kitu, tuabudu peke yake. Praise the name of the Lord.
Amen.
Tuabudu peke yake. Naomba siku moja tukuje katika mkesha moja, tulale huku chini, tumwabudu Bwana tu peke yake, tulilie Bwana tukimwambia hakuna kama yeye, bila kujiombea, bila kutaja mahitaji yetu mbele zetu. Praise the Lord. Bila kuongea mambo ya mahitaji yetu, tukimwambia Bwana unastahili sifa, tukimwambia Bwana unaweza, tukimwambia Bwana unastahili kuabudiwa Baba. Praise the Lord. Sababu moja nilisema ya kushirikiana Bwana, Mungu anatafuta watu watamwabudu. Haleluya.
Amen.
Watu ambao the first reason to partner with God is just a worship, ni kuabudu Bwana. Praise the Lord.
Amen.
Kumwira gutire Ngai, kumwambia hakuna kama wewe.
Yes.
Wewe tu ni mwema, wewe tu ni mwaminifu, hakuna kama wewe. Daudi kama kuna kitu wapendwa, aliweza kushinda katika Biblia, ukisoma katika kitabu ya Zaburi ni kuabudu Bwana.
Yes.
Katika kuabudu Bwana Mungu anashukaka. Bwana ya kumi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu anashuka wakati unaabudu wapendwa.
Yes.
Mungu anashuka wakati unainua mikono, wakati wa kuabudu, wakati wa kujibaba, ni kusurrender mbele za Bwana. Mwathani ya kumio.
Amen.
Wakati mwingine nasema tuabudu nakuta bado hatuko katika ile nafasi ya kuabudu wapendwa. Praise the Lord. Tunainua mikono, ukiangalia kanisani unakuta wale wanaabudu watu wachache tu wameinua, wamejibwaga mbele za Bwana. Wengine hawako huko tu, wanasema hakuna kama wewe, na ni kuabudu.